Naitwa Baba Askofu Augustine Shao wa Kanisa Katoliki Zanzibar. Nimetokea TC, Baraza la Maaskofu Tanzania. Sisi sana sana kama wakuu wa dini tunachosisitiza ni haki ambayo inaleta amani na umoja. Na hii tume ambayo mnaita task force, na hiyo imeanza vizuri, angalau kuwa na ule muda wa kuzungumza zile dukuduku ambazo zimeachwa nyuma wakati wa mchakato wa kuandika katiba mpya. Watu kusikia tu kwamba kuna kamati ambayo tayari inajadili yale yaliyoachwa nyuma, yale yaliyozungumzwa ili tuwe na katiba, basi watu wana matumaini kwamba kutatokea kitu ambacho kitakuwa ni kizuri kwa taifa letu. Kwa mfano, ni kwa nini kusiwe na tume huru? Wananchi wengi sasa wanatamani kitu cha namna ya kuwa na tume huru ili kusiwe ni mtu mmoja ndiye anapeleka mawazo yake na wote wanayapokea. Na wananchi wanajua hilo kwamba ukiwa na tume huru watu watakuwa na uhuru wa kuzungumza yale wanayotaka kuzungumza, ya? Watu wanazungumzia pia hata yule mnayemuita mkuu wa kusimamia uchaguzi asichaguliwe na rais ambaye ndio kiongozi mkuu wa taifa, au anapendekezwa na watu au bunge na watu wampitishe. Na asiwe lazima awe mwanasiasa, labda awe ni mtu mwenye taaluma yake ya mambo ya siasa na demokrasia na mambo mengine ambayo wananchi wanataka kusikia. Kwa hiyo mambo kama haya ndio ambayo tunaona yamesitisha, yamekwamisha ule mtiririko mzima wa katiba mpya ambayo ni miaka karibu 8 sasa imepita. Kuna vitu ambavyo wananchi wangetaka kujua, muungano wa Tanzania na wa Tanganyika na Zanzibar. Nalo hilo ni zito kwa wananchi wa Tanzania. Na mara nyingi tunapolizungumzia wanasiasa wanalibeba wao zaidi kuliko kuwaachia wale wadau wazungumze ni kitu gani wanataka. Kauli ya rais ni sawa, kwa sababu huwezi kupokea ripoti na kutoa maamuzi pale pale. Kuna maamuzi mengine yanahitaji mchakato zaidi, mazungumzo zaidi na labda consultation kubwa zaidi. Hilo nakubaliana naye. Lakini kuna yale ambayo labda yamekwamisha maendeleo ya haraka na vitu vingine visiendelee. Hayo amesema yatachukuliwa maamuzi haraka. Na maamuzi yatachukuliwa na task force labda na wale wengine ambao wanashirikiana na serikali, ni yapi ambayo tuyaondoe na hayatakuwa na madhara makubwa kwa wananchi. Mimi naomba serikali tu iwe sikivu kwa yale ambayo yanatoka kwa wananchi zaidi, wajue kwamba ile task force yao waliounda ni kweli inachota mawazo kutoka kwa wananchi zaidi ya wale wanasiasa. Kwa hiyo yale wanayoleta mengi yanatoka kwa umma, sio ya kwao wenyewe. Kwa hiyo tungeomba wayazingatie, yasiwe tu ni kwamba ni ya kwao, yaonekane ni kama kweli yalitoka kwa ule umma mkubwa.
Mateso, nimepigwa faini sababu ya bima kuisha. Hukunikumbusha, lazima unirudishie faini.
Pole, ila nilikukumbusha kwa SMS. Itakuwa network yako mbovu, unanilaumu bure.
Wewe Mateso, kitambi chako hakiishiwi visingizio. Uzembe wako isiwe kero kwangu. Nahitaji bima sasa hivi.
Jioni hii niko mbali, inaweza kuwa ngumu, au tufanye kesho.
Ah mama, tusimsubiri atatuchelewesha.
Mama, kesho saa ngapi?
Acha nikununulie bima sasa hivi kwenye WhatsApp tuondoke.
Halo?
Kwenye WhatsApp hii?
Halo?
Yes, si una hela kwenye simu?
Ndiyo, za kutosha. He? Inaniambia niweke namba ya siri. Salome, una uhakika niendelee?
Endelea.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Kweli penye nia kuna njia. Nimeipata bima inasomeka halali. Kwa ujanja huu isije ikawa umechukua pesa zangu.
Mama jamani, kuna shida mwanao kufurahia raha yako kidogo?
Bima Pub, urahisi wa maisha.